Habari za wakati huu mtazamaji wa MUM Online TV, karibu katika kipindi hiki maalum kinachokujia hususan kukuhabarisha na kukuelimisha kwa masuala mbalimbali katika jamii. Na leo tunaye mgeni wetu hapa Dr. Idd Jengo atatufafanulia nini maana ya mmomonyoko wa maadili. Utakuwa nami Hawa Madua. Karibu.
Asante sana kupata fursa hii, ni jambo la muhimu na kwa umuhimu wake linahitaji pia kupewa kipaumbele kikubwa kutokana na zama zenyewe tulizokuwa nazo. Na kama ambavyo umeuliza swali ambalo limekaa katika sura pia ya maelezo, maana yake inaonekana mwandishi ni mtu mahiri, ana mengi anayoyajua kuhusiana na ile anayoliuliza. Naamini hii haitakuwa mimi mzungumzaji, lakini itakuwa ni mjadala wa pamoja juu ya masuala mbalimbali, lakini yakijikita katika eneo kubwa moja, eneo la maadili. Tunapotaka kuzungumzia swala la maadili, baadhi yetu wengi, binafsi nikisikiliza, huwa tunaanzia mwisho badala ya kuanzia mwanzo. Na tunaanzia mwisho kwa maana ya kuzungumzia mmomonyoko wa maadili badala ya kuanza kwenye ujenzi wa maadili yenyewe. Kwa hiyo ukiona mazungumzo yanaenda katika sura namna hii, binafsi huwa najiuliza kwa nini tuanze kuzungumzia mwisho, lakini jibu nalolipata ni kwamba itakuwa ni aina za mazungumzo ya siku hizi. Watu tunaanzia mwisho alafu tunaanza mwanzo.
Tunaanza mwanzo.
Sasa hili swala la mmomonyoko wa maadili, mi ningependa kwanza tuanze kwenye msingi wake. Na msingi wake huwa mara nyingi tunaanza kulizungumza jambo kwa kuzieleza zile 5W, W5 zile. What? Cha kwanza inakuwaga nini kwanza tunapozungumzia maadili? Yawezekana tunajadili jambo ambalo wakati mwingine mtu analielewa miguu juu kichwa chini, itakuwa si jambo la sawa sawa. Lakini W ya pili ni itakuwa why. Kwa nini tuzungumzie sasa hivi maadili? Na W ya tatu itakuwa who. Hayo maadili muhusika mkubwa kabisa ni nani? When. Swala la maadili lilianza lini hasa? Ambapo sasa hivi kwenye jamii yetu tumeona limekuwa na nguvu na kila eneo linazungumzwa jambo hili, na Mheshimiwa Rais pia amejaribu kulitolea msisitizo tena kwa hisia kali kabisa. Na la mwisho where. Tunakusudia swala hili la maadili litupeleke wapi? Kwa hiyo tunaanzia wapi na swala letu la maadili, lakini tunakusudia tuishie wapi? Itakuwa sasa ndo tumefika kilele cha mazungumzo yetu ya maadili. Tukianza na W yetu ya kwanza, what? Nini maana ya maadili? Tunapozungumzia maadili yako maelezo mengi sana. Lakini tunapozungumzia maadili maana yake tunazungumzia kitu kamili. Lugha ya kigeni tunasema ni package. Bahati mbaya package hii inagawiwa kwenye vipande vidogo vidogo. Kwa hiyo maadili watu wanakuja kuzungumza mambo machache, wakati dude lenyewe la maadili ni kubwa kabisa ambalo limekusanya mambo mengi kwa pamoja. Sasa hili ni tatizo la kwanza, lakini tatizo hili linakuja kwa nini? Linakuja kwa sababu ya definition yenyewe ama uelewa wa watu juu ya jambo hilo ulivyokuwa tofauti tofauti. Kwa hiyo tukianza na la kwanza, maadili ni nini? Iko mitazamo mingi. Sisi hatukusudii kueleza hiyo mitazamo mingi, lakini tunakusudia maana ya jumla ya Kitanzania, maana ya jumla ya kimazoea, maana ya jumla ya watu wa kawaida, wao wanaelewaje kuhusiana na jambo hili la kimaadili. Na ndio maana hatutoi sana maelezo juu ya jambo hilo, kwa sababu tunaamini na kudhani kwamba watu wengi watakuwa wanajua maadili nini. Mimi nitaeleza kwa lugha fupi tu. Maadili ni ule mwenendo mwema ambao unambakisha mwanadamu katika lengo lake la kibinadamu na njia zote ambazo zinamsaidia mwanadamu kufikia kwenye lengo hilo. Hiyo ndio maana fupi na rahisi kuhusiana na maadili.
Kumekuwa na viashiria mbalimbali ambavyo vinaonesha huu ni mwanzo ama sababu za mmomonyoko wa maadili. Wewe unafikiri ni vyanzo gani au ni sababu gani ambazo zinapelekea watu kuwa na mmomonyoko wa maadili katika jamii?
Wazungu wana msamiati wao wanasema when we hear we forget. Tukisikia mara nyingi tunasahau.
When we see, we remember. Tukiona tunakumbuka. When we do, we understand. Tukitekeleza ama tukifanya, basi tunaelewa. Viashiria ni kwa sababu watu wameguswa kwenye familia zao na swala zima la kuharibika kwa maadili. Yaani wakati mtu zamani alikuwa anasikia kwenye chombo cha habari cha Ulaya kwamba kuna mtu ameingiliwa kwenye nyumba yake, watoto wake wakabakwa mathalan, ama watoto wake wamekuwa mashoga mathalan, alikuwa anasikia, akaanza kuona mtaani akipita kwenye maeneo yetu anakutana na watu ambao wanafanana na hao mashoga. Sasa hivi sasa si kuona na si kusikia tu, sasa hivi tunaanza kuyaishi sisi wenyewe kwenye majumba yetu, tunaanza kuyaona yale ambayo tulikuwa tunayasikia ama tumeanza kuyahisi yale ambayo tulikuwa tunayaona maeneo mengine. Kwa hiyo jambo hili linaonyesha kwamba sasa hivi hali ya mmomonyoko wa maadili imekuwa kubwa. Lakini pamoja na hili, yako maeneo machache ambayo sisi ndio tumeguswa. Japokuwa yako maeneo mengi ambayo ndio yalikuwa makubwa zamani, yalijenga msingi wa hili jengo la kumomonyoka kwa maadili, yalikuwa hayazungumzi sana. Kwa hiyo viashiria bwana ni kwamba sasa hivi imegusa katika mafamilia yetu ambayo tunaishi ndani yake. Hii nadhani ndio imekuwa kiashiria kimojawapo cha kuona sasa hivi bwana kweli tatizo hili limekuwa ni kubwa sana.
Na hapo hapo.
Mtu ameolewa lakini mume aliyemuoa sio mume baadhi ya maeneo. Ama vitu vya namna ni vingi, nadhani kwenye mazungumzo tutavitaja kwa wingi, ni jibu kwa vile unavyoniuliza.
Sasa na mtazamaji wangu hapa angependa kufahamu nani ambaye ni chanzo hasa wa kuvunja maadili ya Kitanzania ama maadili ya katika jamii, maadili mema tunayozungumzia hapa. Sasa ni nani ambaye ni chanzo, anaonekana kuwa chanzo?
Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani amejaribu kuwaelezea wanadamu katika wasifu wa namna tofauti tofauti. Wanadamu katika wasifu walioupata, wanadamu wamepata wasifu wa ubora kuliko viumbe vingine vyote. Na Mwenyezi Mungu specifically kwa umaalum kabisa akampa mwanadamu cheo kikubwa kuliko viumbe vyote. Kwenye Qur'ani imekuwa ikituhadithia haya mambo. Moja katika sura ya Qur'ani, sura 95, sura 90, Mwenyezi Mungu anaeleza kumuelezea who is human being, nani mwanadamu. Mwenyezi Mungu anasema laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, kwa hakika Bwana tumemuumba mwanadamu katika umbile lililokuwa bora. Lakini ubora wa mwanadamu sio jambo permanent, sio jambo la kudumu. Ubora wa mwanadamu unatokana na sifa alizozibeba huyu mwanadamu. Mwanadamu akiendelea kuzishikilia hizi sifa atakuwa bora na ataendelea kuwa bora. Mwanadamu akiziacha hizi sifa, basi mwanadamu hatakuwa bora. Akiacha hizi sifa mwanadamu anakuwaje? Mwenyezi Mungu anamalizia kwa kusema akiacha huu bora, thumma radadinahu asfala safilin, mwanadamu atakuwa chini kuliko vilivyokuwa chini. Sisimizi atakuwa bora kuliko mwanadamu. Sasa kwa mujibu wa swali ulilouliza, jibu lake pia Mwenyezi Mungu analieleza kwenye Qur'ani vile vile. Anasema Mwenyezi Mungu, dhaharal fasad fil barri wal bahri bima kasabati aidin nas. Ufisadi ama mmomonyoko wa maadili ama uadui baina ya binadamu na binadamu umeenea bara na baharini kwa iliyochuma mikono ya watu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anachoeleza manake hakina uongo. Anachokieleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kina ukweli asilimia zote. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako, nani ama kipi chanzo? Chanzo ni mwanadamu mwenyewe. Na imekuwaje mwanadamu ni chanzo mwenyewe? Kwa sababu mwanadamu ameacha kuthamini thamani ya ubinadamu wake, mwanadamu akatoa thamani kwenye vitu vinavyomzunguka yeye ambavyo amemtengeneza yeye mwenyewe mwanadamu. Katika sura namna hiyo, mwanadamu huyu amekosea kwenye lipi? Mwanadamu huyu ameanza kukosea pale mwanadamu aliposahau lengo lake la yeye kuwa ni mwanadamu. Hapa ndipo ambapo tatizo la maadili lilipoanzia. Mwanadamu aliposahau lengo la ubinadamu wake, maana yake mwanadamu amesahau lengo la maadili ya kibinadamu. Na maadili yako maadili ya namna nyingi, lakini tunaweza tukayagawa sisi katika mazungumzo yetu katika sura kubwa mbili. Zipo kanuni zinazosimamia maadili, tunaweza tukasema. Zipo kanuni za kiutu, zipo kanuni za kimaadili ya kiutu, na ziko kanuni za kimaadili ya kivitu. Kanuni hizi mbili kwa pamoja ndizo zinasimamia ustawi wa pamoja wa hayo tunayoita maadili.
Na kanuni yoyote ikichukua nafasi ya nyingine, maana yake umesema ili jambo life ili lichukuliwe na jambo jingine. Kwa mfano, kanuni za kimaadili ya kiutu zikawa replaced, zikachukuliwa na kanuni za kimaadili ya kivitu, basi maana yake wewe umetia azma ya kuua utu. Na ukachukua kanuni za kimaadili ya kiutu zikasimamie kanuni za kimaadili ya kivitu, basi umekusudia pia kuua kanuni za kimaadili ya kivitu, kwa sababu vitu sio utu na utu sio vitu. Vitu vimetengenezwa na mwanadamu na vitu viko kwa ajili ya kusapoti utu. Na utu ukisimama sawasawa, ndipo tunasema maadili sasa yako katika sura ya sawasawa, katika sura ya maana. Lakini maadili katika mzunguko wake wote, maadili yanazaa kitu kinachoitwa mahusiano. Yakivunjika maadili, maana yake pia tunasema mahusiano yamevunjika. Na hili ndilo ambalo tunalishuhudia maeneo mengi sana kwenye nyanja za maisha ya wanadamu. Hili limekuwa likiharibika kadri siku zinavyokwenda mbele. Maana yake sasa mahusiano hayapo, maana yake maadili pia hayapo. Na yanakuwaje mahusiano yaingie kwenye jambo hili? Ni kwa sababu kadhaa wa kadhaa. Nadhani nitakuwa nimekujibu swali lako kwa mujibu wa ulivyouliza.
Ndiyo, sasa hapo Dr. Jengo, kumekuwa kukiripotiwa sana hata kwenye platform mbalimbali za habari kuhusu swala hili la mmomonyoko wa maadili kwa nyanja tofauti tofauti, hususan sasa hivi kama tunavyojua kuna ndoa za jinsia moja, kuna mambo haya ya ushoga, masuala ya usagaji, unakuta ndoa ya mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke. Wewe kwa upande wako unalizungumziaje?
Mimi kwa kulizungumzia siwezi nikalizungumzia kwamba ni jambo zuri, nitalizungumzia kwamba hii ni jambo baya na linapaswa kukemewa sana. Lakini tukirudi nyuma katika msingi wetu, msingi wa maadili ulipovunjika, manake msingi wa mahusiano pia ulivunjika. Narudia tena kwa msikilizaji na mtazamaji wetu wa MUM Online TV, msingi wa maadili ulivunjika, maana yake msingi wa mahusiano nao ndipo ulipovunjika. Maana yake nini? Leo mwanadamu sasa anaweza kufanya haya anayoyafanya kwa sababu hana mahusiano tena mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ana mahusiano takriban ya namna sita ambayo yenyewe sasa ndo anakuja kutengeneza ground ya haya masuala ya maadili tunayoyazungumza. Mwanadamu anayo mahusiano baina yake yeye na yeye mwenyewe. Akivunja msingi wa maadili, mwanadamu atakinywa pombe mathalan, basi mwanadamu anaenda kuvunja msingi huu wa maamiliano baina yake yeye na yeye mwenyewe. Na hili limekuwa ni jambo kubwa. Akishavunjika mahusiano baina yeye na yeye mwenyewe, mwanadamu anaweza asijue nani mke, nani dada, nani mama, nani rafiki. Kwa hiyo mwanadamu anadumbukia kwenye shimo la maadili kwa sababu cha kwanza kuharibika, yalianza kuharibika mahusiano. Na eneo la kwanza kabisa ni mahusiano baina yake yeye mwanadamu na yeye mwenyewe. Hili ni nukta la msingi sana. Ipo sehemu ya kusema what to say when you speak to yourself. Nini useme unapozungumza wewe na wewe mwenyewe? Watu wengi hawawezi kuzungumza wao na wao wenyewe. Watu wanaweza kuzungumza na watu wengine. Kwa hiyo mtu yuko vizuri kumkosoa mwingine, yuko vizuri kumsema vibaya mwingine, lakini hawezi kujisema yeye mwenyewe, hawezi kujikosoa yeye mwenyewe. Kwa nini hawezi? Kwa sababu eneo la kwanza la maadili ya kuvunjika mahusiano baina yake mtu yeye na yeye mwenyewe limevunjika. Hii ni nukta ya kwanza. Eneo la pili la mahusiano ambalo limevunjika limepelekea maadili pia kuwa yamevunjika kama tunavyoyaona nje. Maana sasa hivi tunaona nje, ndani ndiko kulikoharibika. Yaani ukimuona mtu mwili umedhoofika kwa nje, unaona hawezi kuona vizuri, hawezi kusikia vizuri, hawezi kutembea vizuri, maana yake kilichoanza kudhoofika ni ndani yake. Sisi tunasahau ndani yetu ambao ndio msingi wa mahusiano unaozaa maadili. Maana maadili ni outcome, matokeo. Mmomonyoko wa maadili ni matokeo yametokea nje baada ya mahusiano kuvunjika ndani. Eneo la pili sasa ambao ni mahusiano tunazungumza lililozaa hili tatizo ni mahusiano baina ya wanadamu na mwanadamu mwingine. Sasa ndipo ambapo utajua kwamba huyu bwana ni mwanadamu mwenzangu. Na kwa nini mwanadamu mwenzangu? Natakiwa nimfanyie nini mwanadamu mwenzangu? Haya hayawezi kutokea kama mwanadamu mwenyewe ameshavunjika mahusiano baina yake na yeye mwenyewe hadi inapelekea mahusiano yeye na mwenzake yavunjike. Yakishavunjika, maana yake huyu by enemies kwa namna yote, maadili pia yatakuwa ni jambo ambalo tunazungumza kitu kingine kabisa. Hili ni la pili ambao nao tutalijadili kwa kirefu, kwa sababu ndipo maadili yenyewe yalipoharibikia baada ya mahusiano baina ya mwanadamu mmoja na mwanadamu mwingine hayapo tena. Leo mwanadamu hatutazamani katika misingi ya kiutu.
Nakupa mfano kuonyesha kwa maana baada ya kuvunjika msingi huu wa kiutu ambao ndio umezaa mabadiliko mengi ya haribiko hili ama mporomoko huu, ni kwamba leo unaweza ukaiona pesa pale 10,000 imedondoka. Kila mwanadamu atakayepita kwenye ile eneo, ile 10,000 itamtoa macho, ataitazama. Lakini mwanadamu huyu anaweza akapita akamkuta mwanadamu yuko pale amedondoka. Hakuna mwanadamu anayejali. Kwa nini? Kwa sababu ile humanity, ule utu umeshaharibika. Na hii ndio tunazungumza kama mmomonyoko wa maadili. Sawa, amedondoka, hujui sababu yake. Mbona lile la kudondoka kwa pesa hutaki kujua bwana hii pesa imedondoka kwa sababu gani? Lakini kudondoka kwa mwanadamu, mimi sijui amedondoka kwa sababu gani. Hii pesa ingebidi watu itazame. Lakini unachokiona kwamba fikra za mwanadamu leo zimehamia kwenye vitu na fikra za mwanadamu zimekimbia kwenye utu. Kwa nini? Kwa sababu misingi ya mahusiano imevunjika. Eneo la pili la mahusiano ni baina ya mwanadamu na mwanadamu mwingine. Ndio maana kuna baba, kuna mama, kuna rafiki, kuna ndugu, ni kwa sababu ya msingi wa mahusiano. Ukivunjika msingi huu wa mahusiano, maana yake kinachotokea ni mmomonyoko wa maadili. Eneo la tatu ambalo limeharibika, ambalo limezaa pia mmomonyoko wa maadili, ni mahusiano baina ya mwanadamu na mazingira yake. Leo mwanadamu akiuona mti, mwanadamu haujui mti. Mwanadamu atauona pale mti, lakini mwanadamu hau mti. Anaweza akafikiri kwa haraka jambo jepesi kabisa ni kwenda kukata ule mti. Lakini mwanadamu anasahau yeye ile ubinadamu wake kuendelea ni kwa sababu ya ule mti. Mwanadamu kanuni Mungu amemwekea ili aishi lazima avute oxygen, atoe carbon dioxide. Sawa sawa, eh? Ndio principle mwanadamu ameweka. Mwenyezi Mungu akajalia miti mfano. Miti yenyewe inavuta carbon dioxide, inatoa oxygen. Sasa mahusiano baina ya mwanadamu na mazingira yake, mwanadamu amesahau. Ndio maana mwanadamu leo amekuwa ni mchafuzi mkubwa wa mazingira. Na swala hili ukizungumza mmomonyoko wa maadili, watu wanaweza wasiguse hiyo engo, wasiguse huo upande. Hawaoni kwamba pia uchafuzi wa mazingira ni mmomonyoko wa maadili pia. Hii ni engo ya tatu, mahusiano baina ya mwanadamu na mazingira yake. Leo kuna changamoto za mvua, kuna changamoto za hali ya hewa kiujumla na mengineyo yanayofanana na hiyo. Lakini mwanadamu haya hayaoni vizuri. Mwanadamu anaweza akajiamulia tu, anatema mate ovyo, hazingatii. Yaani ni mazingira. Mazingira yale dakika mbili zijazo atatema Big G. Dakika zile mbili ameenda amerudi, amesha hakumbuki kwamba alitema Big G eneo fulani, atakanyaga ile Big G, ataenda kuchafua chumbani kwake. Mwanadamu huyu amesahau mahusiano haya. Akipoteza mahusiano haya mwanadamu, maana yake kinachoenda kutokea, mwanadamu anaenda kuporomoa maadili yake, na mwanadamu ataanza kupigizana kelele wao wenyewe kwa wenyewe, lakini chanzo chenyewe wao walianza kuvunja mahusiano yao baina yao na mazingira yao.
Sasa ushauri wako wa kuwashauri wanadamu kwa ujumla kuhusu swala la mmomonyoko wa maadili, nini wazingatie na nini wafate ili tuweze kurudi katika maadili yaliyo mema hasa katika jamii inayotuzunguka?
Eneo la kwanza la muhimu ni mwanadamu kuweza kuelewa vizuri msingi wa ubinadamu wake. Na msingi wa ubinadamu wake mwanadamu hawezi kuuelewa bila kurudi kwenye asili yake. Asili ya mwanadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo cha kwanza lazima kwanza tumuitikie Mwenyezi Mungu, tumuulize tena Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, hivi mimi ulinipa mikono, ukanipa macho, ukanipa miguu, lengo nini? Mwanadamu akirudi hapa akapaelewa vizuri hapa, hatua itakayofuata mwanadamu ataanza kutengeneza ile self consciousness, utambuzi. Wanadamu leo wamepoteza utambuzi wao. Kwa wakati tunazungumzia hili swala la mmomonyoko wa maadili, lakini tumemsahau mwanadamu mwenyewe kwa namna moja ama nyingine, ambaye mwanadamu huyu ni zao la kuumbwa na Mungu. Hapa ndipo ambapo eneo la kwanza la kuanzia. Ndio maana kwenye yale maeneo ya mahusiano ilikuwa lipo eneo la mahusiano baina ya mwanadamu na aliyemuumba. Hatujalitaja hili, na lenyewe nilikusudia kwamba tulitaje. Tukilitaja hili sasa ndio tunaanza kwenye hii baseline. Tuanze Mwenyezi Mungu from the beginning alikusudia nini? Kwa sababu haya yanayojiri leo ni masuala ya kihistoria. Mmomonyoko wa maadili na swala la kihistoria limeanza zamani, lakini Mwenyezi Mungu alitoa guidelines, alitoa miongozo. Hili haya mambo yasijiri kwenu, nyinyi mnatakiwa mfanye mambo gani? Sasa baada ya ile miongozo sisi kuiweka pembeni, sisi tutakuwa tunahangaika na jambo ambalo suluhu yake tumeiweka pembeni. Ndio maana Mwenyezi Mungu ukirejelea kwenye Qur'ani anazungumza katika Surati Bakara. Surati Bakara ni sura ya pili. Mwenyezi Mungu ameanza kwenye aya ya 43, aya ya 44, aya 45.
Aya ya 42 ndio tuianze. Anasema wala talbisul haq bil batil. Hili ndio Mwenyezi Mungu la kwanza anatuambia, msichanganye haki na batili. Yaani msichanganye haya maeneo mawili, haki na batili msichanganye, don't confuse kabisa. Lakini changamoto ipo. Hili ndio eneo Mwenyezi Mungu anasema. Kwa nini Mwenyezi Mungu anazungumzia? Kwa sababu mtakuwa mnaficha nyinyi kweli na hali mnajua. Unanielewa sijui? Kwa nini Mwenyezi Mungu anazungumza concept za namna hii? Mwenyezi Mungu anachozungumza anatujua sisi. Sisi tunapozungumza hili swala la maadili kwenye jamii yetu, tunazungumza swala hili katika maneno yetu, tunazungumza uongo katika ukweli. Wako wengine wanazungumza ukweli katika uongo. Uongo katika ukweli tunakusudia nini? Maana yake mwanadamu analolisema sio lile analolikusudia yeye kulitenda. Yaani mwanadamu ukweli anaujua, bwana hapa paka mimi nibadilike mimi mwenyewe ndio haya mambo yanaweza kubadilika. Sasa hatutaki kubadilika si wenyewe, tunataka mambo yabadilike. Hii ni miujiza. Mwenyezi Mungu asimamie mambo ya kimiujiza. Mwenyezi Mungu katika kanuni zake anataka watu wasimamie zile kanuni za sawa alizoelekeza. Kwa eneo la kwanza, sisi tunatakiwa turudi katika asili yetu ya ubinadamu wetu. Tulikusudiwa sisi tufanye nini na sisi tunafanya nini? Ni kama vile mtuma mtoto aende gengeni akanunue labda bamia ama akanunue labda majani ya chai, labda akanunue bidhaa nyingine. Akaenda kweli mpaka sokoni, lakini alipofika sokoni hanunui bidhaa yoyote. Alafu anarudi, mama ulinituma nini vile? Itakuwa ni kichekesho, unaweza ukambamiza kabisa. Kwa nini unambamiza? Kwa sababu cha kwanza kuna lengo ulimpa kubwa kabisa, hajaenda yeye, kaenda kacheza cheza karudi, na wakati mwingine amerudi hata pesa hana. Ndio sisi ambao tunafanya. Sisi tumeanza kupoteza network. Nasema tumepoteza network. Kwa kupoteza kwetu network, tunashughulika na mambo ambayo ni nje ya utaratibu ambao sisi tumetakiwa tufanye. Kwa eneo la kwanza la muhimu ambao tunatakiwa turekebishe, moja, lazima mwanadamu arudishiwe akili yake. Mwanadamu leo ameshanyang'anywa ile akili yake. Anasa zimemnyang'anya mwanadamu akili yake. Mwanadamu anashughulika na vitu vidogo vidogo, ameacha kushughulika na vitu vikubwa. Hii ni eneo kubwa na la msingi sana. Kwa hiyo eneo hili likiratibiwa vizuri, mwanadamu akarudiwa na fikra zake za sawa, kujielewa sasa mimi ni mwanadamu na kusudio la ubinadamu wangu mimi natakiwa nifike kwenye eneo hili. Mwanadamu hapo ataanza kurudisha mahusiano yake baina yake yeye mwenyewe. Akirudisha mahusiano yake baina yake yeye mwenyewe, mwanadamu ataanza kujiform upya katika kuendea maadili yaliyokuwa ya sawasawa. Maadili bila mahusiano, hakuna maadili bora, isipokuwa tunazungumza mmomonyoko wa maadili pekee. Maadili yanaenda sambamba na mahusiano. Bila kuyaelewa vizuri mahusiano, hatuwezi tukajadili kuhusu maadili na jambo likaeleweka vizuri.
Naam, shukrani sana. Kufikia hapo hatuna la ziada, lakini usikose kufuatilia kipindi kingine kinachoendelea, kwa maana huu ulikuwa ni utangulizi ambao Dr. Jengo ameweza kutufafanulia nini maana ya mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo usikose kuangalia episode 2 ama sehemu nyingine ya pili. Kwa heri.